Unasema?
Mwenye mimba amefariki.
Hivi unaota unaona kimchina mchina kizunguzungu. Mimba si mimi hapa, nani kafariki tena?
Mwenye mimba ni Elisha.
Elisha?
Mm.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba ulikuwa unanichiti, mimba sio ya kwangu.
Eti, mimi ningefanya nini sasa? Mimi nataka mtoto. Umri unazidi kwenda. Unajua mimi nina miaka mingapi sasa hivi?
Sasa miaka namba tu.
Na wewe huna uwezo wa kuzalisha. Mimi ningefanya nini? Mm? Ilibidi tu nijiongeze.
Sasa ndio ongea kwa sauti mpaka majirani wasikie kama siwezi kuzalisha.
Hapana, si ndio ukweli? Inabidi ukubaliane na ukweli. Mm.
Kwa hiyo Elisha kaichapa.
Hiyo unauliza majibu. Mimba ingejileta.
Kwa sasa chukua vitu vyako nenda huko ukamfuate Elisha yako. Mimi siwezi kula mimba na mwenzangu.
Eh, niache mimi.
Eh, nenda kachukua vitu vyako sasa, naenda kwa shughuli zako usikukuta. Wewe unaletea mimba ya mwenzangu.
Eh, bwana niache mimi na
Stan. Stan. Stan.
Mm.
Mbona kama una mawazo vipi?
Hivi Kali. Maisha tunayoishi tunaona yapo vizuri tu.
Maisha gani?
Yaani wewe huna kazi, hauna kazi ya maana unayoifanya. Mimi naona kama nakusumbua tu. Kwa hapa ninachoona ni bora tu mimba yenyewe nitoe, kwa sababu najua hutaweza kuilea.
Ah, sio kusema unakosea. Sasa usiwaze kuhusu kutoa mimba. Hivi fikiria kama na wewe mzazi mimba angeitoa, mimi ningekupata kweli Stan?
Hapana, lakini sasa tunaangalia na hali.
Sawa ni hali, lakini hasa Stami, usiwaze kutoa mimba kipenzi. Ah, vitu vinawezekana. Hebu twende ndani kidogo tukazungumze kwanza. Usiweze kutoa mimba mama. Hivyo ungetoa kama ungepatikana na wewe. Usifanye hivyo. Sasa mama unaenda wapi? Mbona unaondoka? Shida nini? Kwanza tu ndani ya mambo yanazungumzika tu ndani tuongee mama, mbona hivyo?
Acha kwanza begi langu. Wewe ungeweza. Kula, yaani kula mlo mmoja kwa siku.
Kweli nini sasa?
Maisha magumu umenitoa kwetu. Nilikuwa nimenenepa. Hebu cheki sasa hivi nilivyo. Cheki. Cheki nilivyokuwa.
Sasa hii ni hali tu ya kawaida, mavumilia tumekosa leo, kesho tutapata. Rudi ndani kwa tukakaa.
Wewe mimi nina kwetu. Nina kwetu, nina mama, nina baba. Tunakula vizuri, ndio maana ulinichukua. Umeelewa? Sikia nikwambie kitu. Mimi siwezi kula ugali kila siku, afu nakula mara moja ugali na vibamia viwili.
Basi leo nenda kununua nyama mama.
Siwe. Hapana, nichukue, naenda kwetu, niache na ukome tafuta mwenzio. Kagundua furaha yangu ni wewe. Kule nilipata kagundua furaha yangu ni wewe. Kwa wengine nitajisumbua, furaha yangu ni wewe.
Mke wangu, kama una sauti nzuri hivi.
Mm.
Yaani wallahi uko na nyingine unakuwa unaniimbia kila siku hivi.
Mm.
Wallahi mimi sikuwa toka nje.
Unasemaje?
Sikuwa toka nje, yani nilikuwa nakaa ndani mle kila siku nakusikiza wewe unapo.
Wewe una vimada, si ndio?
Sio vimada mke wangu. Yaani mimi ungekuwa unaniimbia kila siku. Nilikuwa hata kazini siendi, mimi nakuwa nakusikiza wewe mke wangu unaniimbia.
Mm.
Ndio kwa sikukuu na chana ngo.
Jiangalie wewe, jiangalie.
Sio jiangalie mke wangu. Sasa imba kidogo, basi nataka nzuri.
Toka huko.
Imba kwanza kidogo nisikie.
Niache.
Sasa furaha yangu ni wewe. Imba kidogo. Nishagundua.
Ah, shoga yangu. Shoga yangu. Naomba unipeleke basi kwa yule mganga. Maana mume wangu ni mbaili kama nini. Nipeleke nikamtengeneze. Yaani nataka hela zote yeye ananiachia mimi. Maana anafanya kazi hata sielewi hizo hela anapeleka wapi. Ndio hivyo. Kwa nakuomba tu ukipata muda, yaani hata saa hizi. Eh, hata saa hizi yaani nipeleke. Nimeshachoka mimi jamani. Nataka nikamloge nikamweke hapa. Yaani hela zote ananiachia mimi kila kitu. Yaani ndio hivyo yani. Mm. Ndio hivyo kwa hata sasa hivi yani. Eh. Haya poa rafiki yangu. Eh, vipi tena? Na shida gani?
Vipi nini? Vipi nini?
Ah, mbona na mabegi tena?
Sio nataka kaniloge haya.
Chukua vitu vyako nenda kaniroge vizuri.
Ah, jamani nisamehe. Naomba nisamehe.
Yaani msamaha unakuja bado unataka kwenda kuniroga.
Hapana, naomba nisamehe, nisamehe please.
Ni vitu vingapi nimekufanyia sana?
Nisamehe. Nisamehe.
Wewe unataka kwenda kuniroga.
Naomba nisamehe.
Chukua begi yako.
Hapana, naomba nisamehe please.
Chukua begi yako nenda nayo kwa shoga yako.
Hapana, hapana, sio wewe.
Bwana.
Nisamehe.
Nenda kwa wenzio huko kaniroga. Yaani wewe unanisumbua kuja nyumbani kila siku naambia njoo nyumbani. Nalinga.
Mambo mengi jamani.
Mambo mengi na watu.
Pole, mambo mengi.
Hapa ni nyumbani tumeshafika. Sasa hapo ni nyumbani, karibu sana.
Asante. Ngoja kwanza. Uliniambia nakuja kupaona kwako au nakuja naingia ndani?
Sasa mimi siishi, mimi naishi mlangoni, mimi sinaishi ndani huko.
Hapa inatosha, nishapaona kwako, inatosha.
Sasa ikatokea emergency mimi naumwa, wewe utapajaje ndani? Humu kuna vyumba 50 humu. Unajua mimi nakaa chumba gani?
Nitakuja kuulizia kwani hujulikani na majirani.
Mimi sijulikani humu, mimi naishi kama mzimu.
Hapana, no, no, no. Hapana, siingii huko.
Shida naye mpenzi wangu naye. Nivumilie siku kwanza, huyu mwanamke hapa anataka aende sokoni muda sio mrefu. Akishatoka mimi nitakuja. Ndio tunaona pale pale, tunaona pale pale kwa siku zote. Sasa usianze kuongea maneno mengi. Mtoto atapata shida tumboni huyo. Ndio sasa huyu mke wangu ni mkali huyo, acha tu. Huyu Mungu mwanamke hata simpendwa na kupenda gawe huyu na kaane tu basi huko maslahi na nini. Basi wewe hapo kwa nikamzugozugo na nikamzugozugo na kuja. Basi hiyo kama hiyo nitumie kwa namba hii. Hiyo chukuma chako, hiyo chukuma chako sasa.
80,000 imetoka wapi?
Tajiri yangu anataka
Wewe, nimekusikia kila kitu ulichoongea. Unaongea na nani?
Tajiri yangu anataka tumie shilingi Pate la kuwa tajiri yangu
Wewe ni nani? Nimekusikia kila kitu. Wewe mjinga sana.